Tayeb, bismillahir rahmanir rahim. Naswaha yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huu mwezi unaokuja, tujitahidi kufunga inavyotakikana, sio tunavyotaka sisi ndugu zangu, inavyotakikana inshallah, kwa sababu hatujui Mwenyezi Mungu akitujalia tukiingia katika Ramadhani hii, Ramadhani itakayokuja tutapata fursa au hatupati fursa. Mambo mawili twajua, somo lengo lake ni nini? At-taqwa. Kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna inshallah. Kwa hivyo lengo la takwa tuweke katika, yani mbele ya macho yetu tunapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa nakumbuka waqi'ataini katika masala kama haya. Jambo la kwanza kabisa katika masala haya ya takwa, wakati tumefunga na ndio somo ambalo tulisoma insha Allah, tuelewe takwa yafundisha akhlaq nzuri, takwa yafundisha kuishi na majirani vizuri, alafu takwa ya kujenga wewe mwenyewe Ramadhani na nje ya Ramadhani. Jambo ambalo limenihuzunisha, kuna msikiti na ujua ndani ya Mombasa, na ujua na pengine ndugu zangu wengine wajua, mwezi wa Ramadhani zamani watu wakiogopa kula miraa, siku hizi kuna na vijana mwezi mtukufu wa Ramadhani wakishamaliza kuswali swala ya tarawih watafuta mahala pembezoni msikitini, watu washakwenda, alafu watafuna miraa. Msikiti najua hivi hivi mambo, jambo ambalo la ajabu sana. Yani mtu amekula mathalan wali robo, na anaweza kumaliza robo ya wali? Yani hawezi. Lakini akitoka pale asema mimi sitosheki mpaka nipate dharba kilo moja. Wewe robo hukumaliza, alafu enda kuchukua kilo ya kufanyia nini? Kilo nzima. Hatuoni kama sisi tukosea jamaa? Kwa hivyo insha Allah, masigara, miraa na mambo mengine kama hayo, Mwenyezi Mungu insha Allah tujalie tuwe ni wenye kuepuka. Sitaki nichukue dakika za wenzangu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie kila la kheri. Shukran Sheikh Abu Luqman.